Sometimes mimi nikikaa chini nasikiza vijana rika zangu wanasema kwamba Kenya independent. Kenya gani iko independent? Kenya gani? Hii Kenya inaongozwa na wazungu hii? Ama Kenya gani iko independent? Nchi iko independent ni Rwanda na Tanzania, East Africa, nchi mbili kwa East Africa. Hao wengine wote na hii yani huyu ya huyu mzee ya 94. Huo ya Museveni. Hao ndio wako independent. Hao wengine wote hii Kenya inajifanya ni superpower East Africa. Hii sasa hii ndio nchi cartel inaongozwa na wazungu. Leo hii William Ruto, nataka ufuate historia jinsi William Ruto alipatikana kama president. Smartmatic ni kampuni ya Barack Hussein Obama aliyekuwa rais wa ya Marekani. Wao ndio walichangia Ruto kuchaguliwa. Then unakuja wewe unatuambia ati sasa Kenya tuko nchi huru. Kenya inaraniwa na IMF, inaraniwa na World Bank na inaraniwa na waizi wa Kenya. Kabila tatu. Waizi wa Kenya na World Bank na IMF. Unasema Ruto inafanya kazi. 2026 unataka kulia hadi mama yako alie. Kwa sababu financial bill inaletwa. Ruto anataka kurudi kule IMF na World Bank kukopa. Lazima petroli na mkate na unga ipandishwe. Upende usipende, ulie usilie, usifu Ruto usisi, itapanda. Then ukuje usifu hapo Ruto two term. My friend, vitu inabadilika kwa sababu vitu kulingana namna choice na consequences. Mimi nashindwa hapo. Watu wanasema Ruto anafanya kazi. Ruto anafanya kazi. Bro, tulia tu tupe nafasi kwa sababu kama Ruto anafanya kazi, ungekuwa kwa nyumba yako saa hii na ungekuwa na gari.
Anasumbuanga hivyo, anakuanga anasumbuanga tu.
So tulia tu.
Kweli.
Tulia tu. Tulia tu.
Anasumbuanga hivyo.
Juu unasema Ruto anafanya kazi na jiji Jakarta uko Monday to Monday. So si Ruto akuajiri kazi kwanza ndio ukuja hapa tunipange.
Mimi akitembea nikiongea napiga ngumi ya meno. Piga ngumi ya meno.
So mimi nashindwa. Na hii nitazungumza. Nitazungumza niambiwe mimi ni Mkikuyu, nitazungumzwa niambiwe mimi ni Mkuria. I will accept hizo jina zote. Niite mimi ni Mkuria, niite mimi ni Mganda, nita accept hizo majina zote. But ukweli wangu kama kijana wa Luo Nyanza, siwezi kuwa umbwa na siwezi kuwa zombi kufuata mtu mmoja ambaye anatajirika na Mjaluo anakuwa maskini. Uliza kijana wa Jaluo leo hii wanasema two term, wamepewa nini? Kwao hata kampuni ya toothpick haiko. Wao ndio wamepigania devolution. Devolution inaenda kwa ODM. Wao ndio walikuwa mstari wa mbele kuleta devolution. But hiyo devolution uuliza wao ambao wanasema Ruto two term, uuliza nyinyi ndio foundation ya devolution. Ni nyinyi devolution imefanya kwenu? Uliza. Maybe kama devolution imefanya kwao ni maandamano na kuuliwa, then mtu mmoja anaingia serikali. Hiyo ndio devolution. It is high time fungua akili, uvute aerial. Enda Rift Valley. Hata asilimia hii mbolea ambayo ilikuwa na Ruto amefanyia subsidies ilikuwa inapelekwa Rift Valley. Waniambie ni mahindi ngapi imevunwa Luo Nyanza through subsidies ya Mheshimiwa William Ruto ya mbolea. Watu waambie. So ukiwa hapa wewe tulia. Tulia kwa sababu wewe ni mtu wa maandamano na kurusha mawe. Tulia hapo nyuma. Tulia. Mimi natoka Luo Nyanza. Na hii tunauliza. Jana Mheshimiwa Rais, Daktari Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya alikuwa Sony Sugar. Ruto anafanya kipindi, kuna wakulima kabla Ruto apeana kampuni ya Sony kwa watu kibinafsi wanadai Sony zaidi ya mamilioni na mamilioni. Lakini wale wakulima walipeleka miwa zao hawajalipwa. Kwa nini Ruto angelipa kwanza hizo madeni ndio apeane kampuni kwa wengine? Then unapata ng'ombe ambayo tumetoa huko Dadaab. Sasa anaturulu huko Suna East, anatutaka kutuleta Wajaluo. Then Wajaluo pia wabunge wamekubali kuletwa na mtu ambaye ni mkimbizi, ati anakuwa minority leader. Mtu ambaye ni alitoka Dadaab.
Wewe ni Msomalia ndio uongee kwenyu.
My friend.
Ako sawa baba.
Order, order, order.
Mtu ambaye ni Dadaab.
Unatuambia ni wewe Msomalia bwana, wewe nywele wewe mreno unatuambia nini?
My friend. Wacha.
Ndio ufungue kwenyu huko.
Wacha my friend. Wacha.
Jinga wewe.
Hii lazima tuweke wazi. Hii lazima tuweke wazi.
Ongea.
Ndio ufungue.
Mimi ninarudia. The only person naweza respect kwa hii Kenya, kwa jamii ya Somali ni the late Mzee Ambaye alikuwa baba ya nani Noordin Haji, Yusuf Haji. Jamaa alisimama na jamii ya Somalia kwa mateso, kwa furaha, kwa shida. Yusuf Haji mzee alisimama na jamii ya Somalia. Leo hii Aden Duale kwa serikali, enda kwake Garissa, sitima kuna. Then unakuja hapa unatupigia ati unapenda Ruto. Wewe unapenda Ruto nini? Kwa sababu umenunua ID, umepewa ID jana. My friend, saa hii leo hii ninarudia.
Ujinga yenyu hapa nyinyi.
Saa hii leo hii enda Mandera, enda Mandera. Mimi nimeenda Marsabit najua. My friend, enda Marsabit, enda Mandera, enda Wajir, sitima iko. But unapata mtu ako Nairobi ametoka amenunua ID hapa, anatuambia two term. Kwao barabara iko kule Northeastern, maji hakuna Northeastern. Northeastern sitima kuna. Northeastern mashule ni shida. Then mtu wanaiba pesa ya Northeastern wanakuja na kununua nyumba hapa Nairobi, wanatuambia two term. My friend, tunawajua. My friend, tunawajua. Huwezi kutuambia hapa two term na kule kwao ni maskini. Si wajenge kwao pia ikuwe kama Isili. Nini unatuambia?